Jambo lingine muhimu Sheikh Khalfan Al-Adawi ni kuishi mahujaji kwa pamoja.
Naam,
Vipi waweze kuyajenga haya mapenzi ili waweze, yani leo utapata baadhi ya hujaji ambao labda kwa mara ya kwanza unamuona, labda hujui tabia zake, ametokea wapi, ni mtu wa wapi, lakini pia hamlatul hajj au msafara wa hajj unakuja unawakusanyia ni katika kimvuli kimoja. Vipi waishi mahujaji wakiwa wametofautiana labda tabia?
naam, watu tabia zao zinakuwa tofauti.
Ndio.
Namkumbuka mama yangu, mama yetu Bi Fatma bint Rashid bin Hamid bin Rashid Al-Ghaithia, na ninaposema mama yangu mimi, mama zetu sote mashallah watu tayyib, na wazee wetu na baba zetu, alikuwa anatuonesha vidole hivi. Khalfan mwanangu, lete mkono wako. Na mkono anasema vidole hivi vyote, hichi kifupi, hichi hivi, tena nakaa sana mkono wake na mkono wangu anafanya hivi. Isha anasema lakini vidole hivi ukavifanyia hivi vyote vinakuwa pamoja.
Naam, naam, naam.
Ushafahamu?
Allahu akbar.
Yaani hivi vidole, hichi sasa hivi kifupi, hichi kirefu kidogo, hichi kirefu sana, hichi hivi, viko tofauti hivi, lakini unaweza ukavifanya vikawa hivi.
Naam. Naam. Allahu akbar, Allah.
Yaani watu inshallah wana tabia tofauti, lakini madamu wana hadaf moja, target moja, lengo moja, haji mabrur laysa lahu jazaa ila aljanna, basi wote watakuwa pamoja kama hivyo, watapendana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Huyu Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia alwalida, awarehemu wazee wetu.
Allah mrahamu lazima Sheikh.